Television, the City Station.
Watu wengi wanapata watoto wakati hawakupanga kwamba sisi tutaoana ili tuweze kupata watoto. Sasa unakuta asilimia karibu 98 ya watu wanaoenda katika ofisi mamlaka mbalimbali kudai matunzo ya watoto ni watu ambao hawakai na wenzi wao, au wanakaa na wenzi wao lakini wenzi wao hawawajibiki kikamilifu katika kuhudumia familia. Na kuna changamoto nyingine unakuta dada pengine ana mahusiano na watu wawili au watatu tofauti. Mwisho wa siku umeshazaa mtoto, hujui pale kwenye kadi umwandike nani. Leo umeandika huyu, umefuta, kesho umeandika mwingine. Sasa katika kuamua kesi hizo mara nyingi contradiction inakuwa kubwa, na kama ufumbuzi usipopatikana kwa muda huo, tafsiri yake ni kwamba mtalazimika kwenda mpaka kupima DNA. Kwa hiyo tukienda kwa tahadhari, tutaweza kuepusha matatizo makubwa kama hayo. Na ni vizuri hususan kwa wadada, manake inapotokea shida katika mahusiano, wanaopata shida sana ni akina mama pamoja na watoto. Kwa hiyo ni vizuri pia dada zangu na mama zangu pia tukaenda kwa tahadhari. Usiingie katika mahusiano kabla hujafanya upembuzi yakinifu. Usiingie katika mahusiano kwa kumtegemea mwenzi wako 100%. Yaani umeegemea nguzo kiasi kwamba ikisheki wewe uko chali. Hapana. Ni lazima na wewe uingie katika mahusiano kwamba if anything happen unaweza ukasimama wewe kama wewe. Ni lazima uingie katika mahusiano ili kama itatokea shida wakati unatafuta ufumbuzi, unaweza ukapata hela ya kula wewe pamoja na mtoto wako na mambo kama hayo. Kwa hiyo yote kwa yote ni vizuri tukafanya vitu rasmi. Ni vizuri tukarasimisha hivi vitu, tusivifanye ili mradi tunafanya, mwisho wa siku tunakuja kupata matatizo baadaye. Kwa hiyo yote kwa yote, yote kwa yote ni kwamba ni vizuri tukavumiliana. Kwa wale watu ambao wako katika mahusiano ni mke na mume, ni vizuri tukavumiliana kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Ni vizuri tukachukuliana madhaifu yetu. Vinginevyo utakuwa unaoa huyu unaacha, unaolewa hapa unaacha, mpaka kuja kufumbua macho kumekuchwa, unajikuta umezaa na watu saba, watoto wako wengi wanakutegemea, alafu hakuna mahali pa kushika, hauna resources za kuweza kuwezesha hao watu. Kwa hiyo ni vizuri tukawa makini na mambo haya.
Tanga Television, the City Station.